Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie issue nyingine tena.
Ndiyo bwana, hii ni ishu kubwa ambayo imekuwa ikisumbua sana mitandao ya kijamii.
Mambo ni moto kweli kweli, huwezi amini kitu ambacho kimejitokeza, kwa sababu watu wengi sana tulitegemea kwamba mtu atakula buyu atakuwa kimya, lakini mambo yamekuwa tofauti, majibu yametoka.
Bwana Kajala bwana kashamjibu mtu mzima Konde Boy bwana. Tunaona wazi kabisa kwamba Konde Boy bwana amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti vya kuonesha wazi kabisa kwamba anataka kurudia na Kajala, vitu kama hivyo, lakini ameweka mabango, maua mengi, vyeni kibao, magari juu ya gharama, lakini Kajala Frida alikula buyu. Aliuchuna muda mrefu kweli kweli, lakini bwana siku hii ya leo amemjibu bwana.
Amemjibu na pia vile vile Paula naye pia ametoa kitu. Yani vitu ambavyo amevijibu Paula na Kajala vinaleta maana.
Yani mtu na mama yake wamepiga pote yani. Yani Paula kajibu na Kajala pia kajibu. Ndio.
Sasa bwana, kama unavyofahamu bwana mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana aliachia ngoma. Harmonize bwana aliachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la You, moja kati ya ngoma ambazo ziko very emotional. Ngoma ina hisia kali mule ndani, ameimba vitu vizito, katia huruma, kalia sana mule ndani. Ngoma ni nzito sana kiukweli. Na ujumbe wake Instagram uliona ile caption.
Bwana nimeona na hii ni nyimbo ya pili sasa, inakwenda moja kwa moja kwa Kajala. Kuna ile ya kwanza inaitwa Mtaje.
Mtaji.
Ile ilikuwa inamaanisha kwamba bado ya kipindi kile akumpata.
Bado hajampata na akampata.
Ile alivyompata sasa yakatokea mazito.
Yakatokea mazito.
Yakatokea mazito sasa ndio ikaja hii hapa ya You sasa.
Ya kuomba msamaha.
Hii ndio funga kazi sasa. Mashairi humu ndani ni mazito sana.
Sana. Na caption mtandaoni kule akagusia mpaka hata kama siku nikifa, nyimbo hii itabaki kwa ajili ya kukuomba msamaha, sijui ni yani ameongea vitu vizito sana bwana Harmonize. Yuko serious huyu kijana.
Yani kwa upande mzima bwana wa swala hili la mapenzi kwa Harmonize na Kajala. Yani bwana mtu mzima Konde Boy bwana anateseka kiukweli. Tukiacha mbali kabisa kwamba ni mwanamuziki bora, lakini anateseka kweli kweli na swala hili la mapenzi na upande wake wa Kajala. Ndio.
Maana watu wengi sana walikuwa wanaona labda Harmonize bwana kwa naona moja au nyingine labda ni kiki anaigiza, lakini sasa hivi bwana kiki haiwezi ikawa miezi miwili bwana.
Hiyo mimi kwa upande wangu nilijua mara kwanza ni kiki, ila sasa hivi siamini kama ni kiki kwa sababu unaona kabisa vitu hivi vinavyoenda, unajua kabisa hii sio kiki.
Na tutazungumzia interview ambayo ameongea Harmonize ambayo kiukweli imesambaa sana, imeenda viral kutokana na hili swala.
Yani
Amefanya juzi interview nzito sana, tutaizungumzia katika video inayofuata. Watazamaji watulie tu na sisi.
waangalie kila kitu kitakuja kwa wakati. Yani kiukweli bwana, kwa upande mzima wa Konde Boy bwana anateseka sana sana.
Sawa sawa. Sasa baada ya kuachia ule wimbo bwana, ni kwamba Kajala bwana amejibu. Na alivyojibu sio kwamba amejibu kwa kutumia labda caption huko au nini. Tunaona unajua Kajala anamjibu Harmonize kwa akili sana.
Yani unajua yule ni mtu mzima bwana. Kwa anavyomjibu Harmonize hawezi kumjibu kama kiutoto utoto. Lazima mjibu kiutu uzima. Na Harmonize anakuwa anaelewa baba hapa najibiwa mimi sasa. Ushaelewa eh?
Maana siku zote tumeona bwana Harmonize akifanya kitu, Kajala anaandika caption fulani anaiposti. Kuna caption fulani hivi utaona ya inspiration ya kufanya watu wawe strong, uwe na mtu sahihi, sijui ukikosea au usisahau, sijui kujifunza na makosa, sijui unajua, yani caption kama hizo tumekuwa tunaziona sana kwa Kajala bwana.
Ndio. Ndio mara sirudi mara tapishi. Yani vitu tofauti tofauti vinakuwa vinawekwa yani kwenye Insta story ya Kajala.
Ya Kajala majibu yote tunayatoaga pale.
Yani unajua kabisa kwamba hapa analengwa mtu fulani. Sasa na hili ni kubwa kuliko ambayo amefanya leo siku hii. Ni kubwa kuliko.
Hii nzito. Hii nzito.
Yani bwana Kajala Frida moja kuja na mjibu mtu mzima Harmonize kiutu uzima.
Harmonize,
Na sisi tunaelewa,
Kwa sababu bwana Kajala angekuwa na yeye pia ni msanii, angetoa nyimbo na yeye pia kumjibu Harmonize. Lakini Kajala sio msanii, ametumia nyimbo ya msanii mwenzie kumjibu Harmonize.
Tena sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa na ukitaja katika top 3 ya wasanii wakubwa hapa Bongo, basi huyu jamaa yupo.
Ni kweli. Yumo.
Kwa hiyo bwana mtu mzima Kajala Frida ametumia mule mule kwa wasanii wenzake wakubwa kufikisha ujumbe kwa mtu mzima Konde Boy.
Kufikisha ujumbe baada ya kuachia nyimbo yake ya You.
Yani wewe unapiga juu, unatoa mashairi mapya, basi mimi natoa mashairi ya zamani ambayo yanakuhusu wewe.
Lakini ujumbe ukufikie. Sasa bwana Kajala bwana ameamua atumie ngoma ya Alikiba, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy. Mule ndani bwana ameimba mule Single Boy. Alikiba alikuwa anaimba Single Boy, alafu Lady Jaydee ambaye alishirikiana naye mule anaimba Single Girl. Kama unakumbuka kuna Who the Single Boy, Who the Single Girl. Yeah, ile ni Single Boy na Single Girl, ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo, ngoma ya Alikiba pamoja na Lady Jaydee. Sasa Kajala bwana amejirekodi video akiwa anaimba wimbo huo.
Kwa hiyo mimi ninavyoona hapa ni kwamba Harmonize ndo single boy, Kajala ndo single girl.
Kwa hiyo ni kitu ambacho amesema Kajala, alafu akasisitiza kile kipande cha kwamba siku hizi ni kudanganyana, mvulana msichana ishakuwa poa poa tu. Unakisoma hicho kipande?
Ndio hicho kipande bwana kizuri, ndio
Ndo alichokiweka pale sasa Kajala anaimba kile kipande kile.
unakwambia tumalizane leo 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 tu.
Sasa hivi ukinipenda tunamalizana leo leo tu.
Leo leo tu bwana we.
Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho Kajala bwana amemtupia hilo dongo Harmonize. Kwa hiyo Harmonize baada ya ndo hivyo ujumbe anao. Nadhani nyimbo anaijua Harmonize, atakuwa ameisikiliza sana na atakuwa ameshaelewa Kajala alikuwa na ujumbe gani. Hebu sikiliza tu kipande hapa Kajala akiwa anajirekodi akiwa yuko kwenye gari yake bwana.
Akiwa naimba hiyo nyimbo ya Alikiba.
Ya. Ndo hivyo bwana. Tena hiki kipande hiki ameimba Lady Jaydee hiki.
Yani hapo bwana huyu Kajala Frida bwana anapiga Ikulu. Yani anapiga kwenye mshono.
Anapiga kwenye mshono.
Yani hapo Harmonize anazidi kuchanganyikiwa kwa sababu bwana da utafanyaje tena?
Na kusema ukweli bwana, usifanye masiala bwana. Harmonize bwana amepeta kweli bwana.
Bwana Muuni kapenda ndugu yangu. Muuni bwana amependa, na anakuambia kwamba Muuni akipenda bwana lolote litafanyika.
Lolote anaweza akafanya chochote Harmonize, ili mradi tu la kwake litimie.
Yani wanakuambia kama tembo kichaa. Tembo kichaa haelewi.
Haelewi.
Yani tembo kichaa akikuta mti sijui akikuta michongo bwana anapitia.
Anabeba. Sasa kitu ambacho kimetokea pia vile vile, kama mnakumbuka vizuri, ni kwamba jana bwana Kajala, mtoto wa Kajala Paula aligusia pia hii mada akasema kwamba kuna Faima alimwambia kwamba Faima alijitamba yeye pisikali baada ya Rayvanny kurudi kwake.
Ndio, ndio. Ndio.
Alafu Paula akasema kwamba pisikali hazilogi watu
Na wala zing'ang'anii.
na wala hazing'ang'anii wanaume.
Ndio.
Pisikali zinang'ang'aniwa na wanaume kama Kajala anavyong'ang'aniwa na Harmonize.
Bwana we, mtoto na balaa huyu.
Mtoto na bala tena sasa amekwepa hiyo kesi, amepiga screenshot za mashabiki alafu akaziweka naye pia kupitia Insta story yake.
Yani mama na balaa, mtoto na balaa.
Wote wanapiga mishono.
Yani bwana, yani kwa Paula bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba mamake ama Kajala Frida ni piskali. Ndio maana inang'ang'aniwa na Konde Boy.
Na Konde Boy. Konde Boy ametoa ngoma, Kajala anajifanya kama vile hana habari, anaendelea na mambo yake, anasema kwamba siku hizi kudanganyana mvulana msichana ishakuwa poa poa tu, na vitu vingine kama hivyo. Harmonize yuko kwenye wakati mgumu sana kwa kweli.
Yani bwana Harmonize dasi atumie njia gani ili kumpata huyo mtoto?
Yaani hapa sijaelewa mwenyewe atafanyaje.
Yani bwana hapa ninavyoona mimi azidi kutafuta mbinu tofauti tofauti, aende hata kwa Zamaradi.
Atulie. Alafu asitumie sana hizi pesa pesa hizi. Unajua hata kama Kajala naye akitaka kurudi ataona jao, ataonekana kama vile amerudi kwa sababu ya range au pesa na nini. Hii sio trick nzuri kuchukua mtoto wa kike ambaye mtu mzima kama huyu.
Ndio, ndio. Afu yuko smart kichwani. Kwa atafuta mbinu nyingine. Mimi ninavyoona ushauri wangu ni kwamba asitumie sana, asibezi sana kwenye mambo ya pesa pesa. Yani kidogo atumie sana busara. Hata atumie hata watu wazima. Wapo watu wazima kibao bwana hapa mjini.
Alimtuma Agrey bwana Harmonize.
Sasa Grey kaka angalia upande mwingine.
Harmonize anatakiwa aende tu yeye mwenyewe pale getini akatulie, aondoke hapa kama movie za Kihindi zile.
Kama kipindi kile alivyokuwa anamtaka. Alikuwa na kasha getini yule.
Unakesha getini, unazima gari, unakaa pale, mvua inanyesha huko pale, lazima mtoto wa kike akurumie bwana.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako na wewe pia unazungumziaje hii issue?
Utuambie kwamba wewe unatoa maoni gani kuhusu hili swala, alafu pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya updates zifuatazo.